Na wamechukua ubingwa lakini wamepooza, wamedorora, hawaamini hata wenyewe kama wamechukua ubingwa. Ndio shida ya kuwa na timu ya unga unga mwana njoo to dance, lakini Simba Sports Club tuna vibe na tunafurahi.
Hawaamini macho yao.
Hapo.
Hawaamini macho.
Ahmed, naomba nimalizie Ahmed, kwanza mmeshinda dhidi ya KMC. Ni utaratibu mmeanzisha kwamba mechi za mwisho mpige 3-3 au ni kila anayekuja vibaya tu basi anakutana nacho?
Sio utaratibu, huwezi kuweka utaratibu wa kupata magoli mangapi. Ni kwamba akijipindua mtu anakufa za kutosha. Kwa hiyo KMC amekaa vibaya, amekula tatu na amejitahidi, maana alikula nne kule Ali Hassan Mwinyi round ya kwanza, amejitahidi, amepunguza moja, safi. Mbeya City tulikuwa tuna hasira naye sana, alitutia unyonge mno katika uwanja wao wa nyumbani kule Sokoine. Ni katika watu ambao waliyumbisha kidogo jahazi letu. Amekuja, ameingia kwenye mfumo kwa Benjamin Mkapa, tumempa goli tatu. Kwa hiyo sisi tuna enjoy mpira wa miguu, tuna enjoy maisha. Kila ambaye anakuja mbele yetu tunaweka tu.
Baadhi ya mashabiki wa Simba nilofanya nao mahojiano wameumizwa na kuondoka kwa Rally Bwalya. Ni mchezaji ambao wao bado walikuwa wanamhitaji. Ilikuwa rahisi kiasi gani kwa upande wa viongozi kuruhusu ofa ya kuondoka kwa Rally Bwalya?
Haikuwa rahisi hata kidogo kumwachia Rally Bwalya, lakini this is business. Mpira wa ujamaa haupo siku hizi. Mpira wa sasa ni mpira wa biashara. Unanunua mtu, unauza, ndio chanzo cha mapato cha klabu. Kwa hiyo ilikuja ofa, tukaiangalia kwa maslahi ya pande zote tatu, kwa maana ya maslahi ya Amazulu ambayo wanamhitaji, maslahi ya Simba sisi ambaye tunamuuza, na maslahi ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kujadiliana na tukaona ya kwamba maslahi ni kumuuza mchezaji, ambapo Simba inafaidika kwa kupata fedha, lakini vile vile mchezaji anafaidika kwa kuongeza ubora kwenye career yake. Tukaona wacha tufanye biashara. Kila mtu imemuumiza, viongozi, hata mwenyewe Rally Bwalya ameumia kuondoka Simba. Kuondoka sehemu kama Simba lazima upate maumivu, lakini unafanyaje? Ndio industry inavyotaka, uza nunua. Hii leo Dortmund wanamuuza Haaland, mtu ambaye amemlea, amemkuza, wameumia, lakini biashara.
Unadhani kuondoka kwa Rally Bwalya hakutaathiri kikosi cha Simba hasa kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao?
Hakitaathiri kwa sababu tumemuuza kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Tuna miezi miwili hapa ya kutafuta mbadala wa Rally Bwalya, na tunaamini kabisa chuma ambacho kitashuka Simba Sports Club ni zaidi ya Rally Bwalya.
Chuma gani hicho kinazoka wapi? Ndio wao wanaotaja taja au kuna wengine ambao hatuwajui?
Yaani hawa wanaotajwa mnawataja nyinyi waandishi, lakini sisi na kamati yetu ya usajili tunadili na watu wengine kabisa.
Kina Aziz Ki.
Ndio nakwambia hao mnawataja nyinyi. Sisi kuna watu wa hatari ambao tunawazungumzia. Kuna watu wa hatari ambao tunadili nao, watu wa kutisha.
Ahmed, kupitia Ayoma TV unao nafasi ya kuelezea kwa ufupi tu mchango wa Rally Bwalya kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Ya, mchango wa Rally Bwalya ni mkubwa. Kwenye misimu miwili ambayo Rally Bwalya amehudumu ndani ya Simba, mguu wake wa kushoto, left foot magician, umeusaidia Simba kutinga robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mguu wa kushoto wa Rally Bwalya umeisaidia Simba kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Mguu wa kushoto wa Rally Bwalya uliisaidia Simba msimu uliopita kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara, kuchukua kombe la FA, na msimu huu tukachukua kombe la Mapinduzi. Ni Rally Bwalya ana mchango mkubwa ndani ya Simba Sports.
Shukran sana.
Sijamaliza, ni kwa ajili ya Alhamis. Alhamis ni mechi yetu ya mwisho tunacheza hapa dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mechi kwa ajili ya kuiaga timu yetu. Ni goodbye home kwa sababu ni mechi ya mwisho nyumbani. Kwa hiyo wachezaji wanawaaga mashabiki, mashabiki wanawaaga wachezaji, viongozi tunawaaga mashabiki, na tunaifanya kama ni siku yetu ya mwisho kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba mkuje kwa wingi siku hiyo uwanjani, tuje tufurahie, tuje tusherehekee timu yetu. Tumepoteza kila kitu msimu huu, lakini hatupaswi kuipoteza furaha. Furaha ndo kitu pekee muhimu kwenye maisha haya, na sisi kama Simba tumeichagua Simba ili tupate furaha. Ni kweli tumekosa ubingwa, lakini tuna haki ya kushangilia, tuna haki ya kucelebrate. Hakuna timu bora Tanzania hii kama Simba. Kama umeichagua Simba, kwa nini usishangilie? Ubingwa ni swala linakuja, ni swala linaondoka. Kwa hiyo this time umeondoka ubingwa, lakini Simba inabaki pale pale. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba, Alhamis tuje Kwa wingi sana uwanjani siku hiyo, tuje tufurahie. Mwenye spika yake aje nayo uwanjani siku hiyo, tunaiweka pale, mziki unaendelea, yani itakuwa ni shangwe mwanzo mwisho.
Kama vile mmechukua ubingwa nyie.
Sisi hatujali, yani hizo sisi sio shida zetu. Tumekosa ubingwa lakini tunafurahi. Muhimu kwenye maisha yote yale ni furaha. Tumechagua Simba kwa sababu ya furaha. Simba bado ipo. Ubingwa ni wa kupigania tu. Ubingwa ameshachukua Tukuyu Stars. Ubingwa amechukua Maji Maji, amechukua nani yule, amechukua mpaka Coast. Sasa hivi anapigana kushuka daraja, lakini Coast kashachukua ubingwa. Ubingwa huu amechukua Meko, ubingwa huu amechukua Mtibwa mara mbili mtawalia. Kwa hiyo ubingwa ni kitu cha kupigania. Msimu huu tumeukosa, lakini maisha yetu ndani ya Simba Sports Club, furaha yetu ndani ya Simba Sports Club yanaendelea. Kwa hiyo Alhamisi itakuwa ni balaa kubwa hapa Benjamin Mkapa kuja kuiaga timu yetu. Na nini special tutafanya siku hiyo tutawaambia. Yani tafute Jumanne hivi, tutakuwa tushapanga mpango wa kitu gani tunakwenda kukifanya siku ya Alhamisi. Lakini kesho Jumatatu Akao kutulia.
Anashuka kocha nini?
Kesho Jumatatu ni siku maalum ya wanasimba wanaume kupiga kura. Jumatano ilikuwa ni siku ya wanawake, kwa hiyo Ijumaa, kesho Jumatatu itakuwa ni siku maalum ya wanaume wa Simba kupiga kura. Watu wametukimbia kwenye shindano nani zaidi. Sisi Simba tunaendelea kwa sababu tuna malengo yetu. Kwa hiyo Jumatatu ni kupiga kura wanaume wote wa Simba Sports.
Ahmed, la mwisho, mchakato vipi wa kupata kocha mpya mpaka sasa? CV zimeshafika 200 au bado zipo kwenye ile?
Mchakato ulishafungwa na kocha ameshapatikana, ni suala la kuja tu. Tumempa muda aage familia zake huko, ili akija hapa sasa aje kufanya kazi.
Shukrani sana.
Asante. La Jumatano ni kitu gani very special fanyika siku ya mchezo wetu, lakini kama haitoshi, Mtibwa walitusumbua kwao kwenye yale mashamba yao ya miwa. Sasa ni muda wao wa kuja na wenyewe kuteseka hapa.
Kupata pumzi. Wanayanga walipokuwa waliamini macho yao walikuwa yaje.
Ya kitu kizuri lazima kiwe za mwanzo mwisho. La yes.
Hawaamini macho yao.
Maanake ni kwamba wameikubali hiyo nyimbo, lakini kama haitoshi hawana watu wabunifu kwa ajili ya kutengeneza vitu vya kutia.